Dar es Salaam.
Katika hali ya kusikitisha, msichana Lyaki Juma mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa mtaa wa Nyakato, kata ya Ihanamilo, halmashauri ya mji wa Geita, ambaye ni mlemavu wa akili na baadhi ya viungo vya mwili, anaishi kwa kufungwa kamba miguuni kwa zaidi ya miaka 5 sasa kutokana na kinachodaiwa familia yake kuwa amekuwa akitoroka na kwenda kusikojulikana, hali ambayo inawapa wakati mgumu kumtafuta. Kutoka mkoani Geita, Victor Barriett anaarifu zaidi.
Teni baada ya kupata taarifa za msichana huyo kuishi kwa kufungwa kamba miguuni kwa zaidi ya miaka 5, imefika katika mtaa wa Nyakato na kufanikiwa kumwona Lyaki Juma ambaye pia hawezi kuongea na kuzungumza na familia pamoja na majirani.
Huyu mwanangu alianza kuugua akiwa na umri wa miaka 7. Badala ya hapo kaanza kuugua mpaka akazidiwa, akawa mtu wa kufunga miguu, na mpaka sasa ana hali mbaya. Ni mama yake na hali mbaya, mazingira yangu ni hali mbaya. Mimi na maisha magumu, ninalala njaa hadi nyumba sina, yaani kazi tu, wao watoto wananisumbua wakati mwingine kama wakilala njaa. Naomba serikali inisaidie.
Kutokana na hali hiyo, familia ya msichana huyo na majirani wameomba wasamaria wema kumsaidia Lyaki Juma ambaye hawezi kuongea ili apate haki ya kuchanganyikana na jamii yake na kupata huduma za msingi kama
Ndani hana, yani hata ile uji hana. Basi na lazima nikimbie nyumbani nikachukua angalau unga. Wakati mwingine namuita anakuja mimi ni mkulima tu hapa, anachukua hata mdaga, mahindi, anapika anakula na wanae. Kwa kweli maisha yake ni ya shida kiasi kwamba maelezo yani ya ufanisi zaidi si nisemeje, yani ana shida hapa, hata shamba hata kiploti cha kulima tu angalau hata mashina 5 ya mahindi hana.
Kwanza anakaa amefungwa, akimwachia kidogo tu anatoroka kabisa, haonekani.
Kutoka katika familia hii ya mtoto mlemavu ambaye amekuwa akiishi kwa kufungwa kamba zaidi ya miaka 5 sasa. Victor Barriett wa Channel 10.